بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين. أما بعد، jana tulimalizia kuisoma haki ya 12 pale ambapo al-Allama al-Doktor ameitaja haki hiyo kwa kusema kwa wazazi waangalie zile haja za watoto zao au watoto wao, bali wakae nao kwa ajili ya kuhili yale mashakili, kuleta ufumbuzi wa matatizo walionayo. Akamalizia katika hii nukta ya 12 al-Doktor kwa kutoa nasaha kwa hakika maisha ya dunia hayakuwa hayo isipokuwa ni siku na nyusiku zenye kumalizika. Atakayetanguliza kheri ataipata kheri, na yeyote atakayetanguliza shari, na Allah subhanahu wa ta'ala atukinge na jambo hilo, ataipata shari, na mtu asilaumu isipokuwa nafsi yake. Leo insha Allah tutaisoma nukta ya mwisho au haki ya mwisho kwa mujibu wa kitabu chetu hiki, nayo ni haki ya 13 miongoni mwa haki za watoto kwa wazazi, aliposema al-Allama الثالث عشر شغل أوقات فراغهم بالنافع المفيد. Yatakiwa mzazi aushughulishe shaghlu awqat faraghihim, awashughulishe wale watoto wake wakati wa faragha yao. Ni haki hiyo nayo miongoni mwa haki za watoto, ni kuwa mzazi awashughulishe wanaye katika ule wakati wa faragha kwa mambo yenye manufaa, yenye faida. Yani wanao watakiwa ukiona wana faragha, wana muda, badala ya kuwaacha wakacheza michezo ya ajabu huko wakaparangana vile ambavyo wao wataka, watakiwa mzazi uwashughulishe wanao kwa ule muda wa faragha yao, uwashughulishe kwa mambo yenye manufaa kwao na yenye faida kwao. Sheikh akasema la takhfa ala kulli mudrikin labib ahamiyatu alwaqti fi hayati almar'i, kuwa haifichikani kwa kila yule mwenye ujuzi mwenye akili, haifichikani jambo la umuhimu wa wakati katika maisha ya mtu, halifichikani hilo. Kila mtu mwenye maarifa, mwenye akili anatambua kuwa wakati ni jambo muhimu sana. Kisha al-Allama au al-Sheikh akasema fa idhaatu alwaqti ashaddu min almaut, hivyo basi kupoteza wakati ni ashad kuliko kifo. Yani wewe kuupoteza wakati, kuupoteza muda wako ni jambo baya zaidi kuliko kifo. Lianna idha'ata alwaqti taqta'uka 'anillah wad-dar al-akhirah. Sheikh anasema kwa sababu jambo la kupoteza wakati, la kukatiza wewe jambo hilo kwa Allah subhanahu wa ta'ala na nyumba ya akhera. Yani ikiwa wakati wako upotea bure, huyafanyi mambo yenye manufaa, wasembea, basi fahamu kwamba hilo la kukata wewe na Mola wako, kadhalika na nyumba ya akhera. Wal maut yaqtauka ani dunya wa ahliha, na kifo au maut chakatiza, ile kifo yakatiza kutokana na hii dunia na watu hapa duniani. Kwa hivyo ni kipi kibaya sasa? Yani yule mwenye kupoteza wakati akautumia muda wake visivyo, akautumia muda wake vibaya, huyu ana jambo baya zaidi kuliko kifo, Kwa sababu kifo kitakukatiza wewe tu na hii dunia, kadhalika kitakukatiza na wale walimwengu, wale watu wa hii dunia. Sasa wakati ukiupoteza ni jambo baya sana, kwa sababu litakuweka mbali wewe na Mola wako, kadhalika na nyumba ya akhera. Kwa hivyo jambo la kupoteza wakati ni jambo baya sana, kitu ambacho watu wengi hatujadiriki. Hapa tuzungumzie watoto tu, hata watu wazima hawajadiriki hili. Kuna baadhi ya watu wazima wao ni laghwi na lahu, yani ile michezo ya kipuuzi utawakuta huko mtu mzima, yani hajadiriki bado, hajatambua bado umuhimu wa wakati. Utamkuta amekaa mahala zaidi ya lisaa na hakuna kitu cha maana kifanya. Huku ni kupoteza wakati, yani jambo baya kama Sheikh anavyosema. Qalahu al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala fi al-Fawaid. Kasema al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala katika kitabu al-Fawaid, asema lidhan fa inna al-awqat in lam tushghal bin-nafi' al-mufid, hivyo basi haujaushughulisha ule wakati kwa jambo lenye manufaa na jambo lenye faida, shughilat bidhari at-talih, basi huo wakati utakushughulisha kutokana na jambo lenye madhara au mambo mabaya. Yani usipoutumia wakati wako kwa mambo yenye manufaa yenye faida, basi kinyume chake utatumia wakati huo kwa mambo mabaya au mambo ambayo hayana faida yenye madhara kwako. Wal'iyadhu billah. Walmutaammil fi siyar as-salaf radiyallahu ta'ala anhum, Sheikh anasema na hifadhi na ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa yule mwenye kuzingatia ile mienendo na sira za salaf, Allah subhanahu wa ta'ala awawie radhi wa ardahu, mwenye kuzingatia ile mienendo yao, yajiduhum la yudayi'una sa'atihim au ayyamahum fima huwa darrun au talih, atawakuta masalaf wale wema waliotangulia, as-salaf wale waliotangulia, atawakuta mwenye kuzingatia hawapotezi wao zile muda wao wala hawapotezi siku zao katika mambo ambayo yenye madhara au mambo mabaya. Huwakuti wakati huo au huwakuti wanayafanya hayo. Yani ikawa wakati wa mtu mwenye kujitambua unapotea bure tu, yani wakati unapotea si katika mambo yenye manufaa. Anasema shekhe, utawakuta wale salaf hawakuwa hivyo. والنبي عليه الصلاة والسلام يقول، نمتوم عليه الصلاة والسلام أسيما نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس الصحة والفراغ. Neema za aina mbili, neema za sampuli mbili, wamepunjwa, wamenyimwa, zimefichikana neema hizo za aina mbili kwa wengi katika watu. Kisha Mtume alayhi salatu wassalam akasema as-sihhatu wal faragh, ni neema ya siha na neema ya faragha, mtu kupata muda, kupata wakati. Watu wengi neema hizi zimefichikana kwao, ni neema kubwa, lakini wao hawatambui. Mtu ana afya njema, ana siha, lakini hajitambui kama ana neema. Lakini siku ikiondoka ndo anajua kwamba kweli nilikuwa katika neema. Kadhalika muda anao, anaacha kuyafanya mambo yenye manufaa, mambo yenye faida, lakini ukishaondoka muda sasa ndio anajutia kwamba kumbe nilikuwa katika neema. Kwa hivyo hizi ni neema mbili ambazo watu wengi zimefichikana neema hizi mbili kwa wengi katika watu. Qala al-Imam al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala, al-Imam al-Hasan al-Basri anasema, Allah subhanahu wa ta'ala mrehemu, adraktu aqwaman kullu ahadihim ashah ala umrihi minhu ala dirhamihi. Anasema al-Imam al-Hasan al-Basri radhiyallahu anhu, nimewadiriki watu kila mmoja wao Alikuwa ni bakhili mno, bakhili mno wa muda wake, wa umri wake, katika umri wake, kutokana na wakati juu au kuliko vile anavyokuwa bakhili kutokana na dirham zake au kutokana na pesa zake. Yani huyu tabii anasema yeye amewadiriki watu ni mabakhili mno juu ya umri wao kutokana na wakati, yani namna ule umri wao wanavyoutunza kwa ule wakati wao, wanachunga zaidi kuliko mtu kuichunga dirhamu yake na pesa yake. وقال العلامة محمد ابن عبد الباقي السلمي رحمه الله تعالى، نأسيم العلامة محمد بن عبد الباقي السلمي الله سبحانه وتعالى أمرهم، أنا سمى ما أعلم أني ضيعت ساعة من عمري في لهو أو لعب. Mimi sijui mimi kwamba mimi nimepoteza muda katika umri wangu, nimepoteza muda katika umri wangu, imma katika lahwi, imma katika la'b, imma katika michezo, ama katika mambo ya kipumbavu ya kipuuzi, sijui mimi. Yani hii ni dalili kwamba wema waliopita walikuwa wanachunga muda wao kuliko wewe na mimi hivi leo tunavyochunga pesa zetu. Ina maana hawa walidiriki na kugundua umuhimu wa wakati, na ndiyo maana walikuwa wanapambana katika wakati wao, wanapambana na muda wao. Leo sisi twahifadhi zaidi pesa zetu kuliko umri wetu. Yani mtu ajali yeye vyovyote iwavyo, ajali, yuko tayari umri upotee, wakati upotee, lakini maadamu afanye mambo yake, na mengine si, mara nyingine si mambo yenye manufaa, mambo yenye madhara kwake, hajali. Kadhalika Al-Allama anasema wajaa fi tarjamati Abd al-Wahhab bin Abd al-Wahhab bin al-Amin fi ma'rifati al-Qurra'i al-kibar lidh-Dhahabi, na imekuja katika tarjama ya Abd al-Wahhab ibn Abd al-Wahhab ibn al-Amin katika maarifa al-Qurra ya al-Imam al-Dhahabi rahimahullah ta'ala, anasema anna awqatahu kanat kulluha mahfudha, hakika wakati wake, wakati anamletea tarjama huyu mwanachuoni aliyetajwa, kwamba hakika ilikuwa wakati wake wote ni wenye kuhifadhiwa, kwa maana mwenye kuhifadhi wakati. Fala tamdhi alayhi sa'atun illa fi qira'atin au dhikrin au tahajjudin au tasmi', wala haipiti juu yake yeye au kwake yeye saa au muda isipokuwa atakuwa katika kisomo, kwa maana asoma Qur'ani au dhikri au anamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, au yuko katika tahajjud, au yuko katika kusikiliza Qur'ani, kufanya tasmia ya Qur'ani. Kwa maana wakati wake yeye aliushughulisha na mambo yenye manufaa, na ndiyo maana hapiti muda kwake yeye ile utamkuta katika hayo, imma anasoma Qur'ani au anafanya dhikri au aswali tahajjud au yuko katika kusikiliza tasmia. Hivi ndivyo watu walikuwa wanachunga wakati wao. Wakana al-Khalil ibn Ahmad al-Farahidi al-alim al-shahir allamatu al-lugha yaqul, na alikuwa al-Khalil ibn Ahmad mwanachuoni wa lugha huyo alikuwa akisema hivi: athqalu saat alayya sa'atun akulu fiha, muda mgumu sana kwangu mimi ni ule muda ambao ninakula. Yani kwa maana yeye muda wake ameujaza mambo yenye manufaa, lakini ule muda wa kula kwake ni muda unapita, yani kwa maana hakuna jambo analifanya kinyume na kule kula kwake. Yeye anaona kwamba lile, yani anapoteza muda. Yeye ahesabu kwamba huu ni muda mgumu sana, kwa maana mimi muda waenda bure. Kwa maana yeye muda wake alikuwa anaufanyia kazi ipasavyo. Wako katika baadhi ya watu wema ikhwa, alikuwa hata akienda hamamu hivi amuita mjukuu wake, hebu wewe soma Qur'ani huko, anamweka hapo, soma Qur'ani mimi, yani ili mradi hata ile tasmia awe nasikia, hata kusikia asikie, alafu akitoka huko yuko na mambo yenye manufaa. Sasa leo sisi ukiangalia sira ya hawa watu wema waliotangulia na leo sisi namna Tunavyopoteza muda utagundua tuko mbali sana. Leo hapa tunazungumza, kuna mtu hajasoma hata aya mbili hapa, hata aya mbili, na ni Ramadhani hii. Sasa huyu ikiisha Ramadhani inakuwaje? Si utapita mwaka hajasoma hata aya. Yaani ndani ya Ramadhani leo tutazungumza hapa, si ajabu, si hukumu nia za watu, si ajabu tuko ndani ya Ramadhani, mwezi wa qiraa, Kuna mtu leo hajasoma hata aya hizi, hata aya mbili. Achilia mbali aya hizi kwenye swala, Suratul Fatiha wasoma. Mimi nakusudia wewe umekaa sasa nataka kusoma Qur'ani, aya mbili kuna mtu hajasoma leo. Sasa huyu ikiisha Ramadhani huyu hatokaa ashike mashafu, huenda mpaka Ramadhani ijayo. Namna gani sisi tumeshughulishwa na mambo yetu na huu muda hatuutumii ipasavyo. Qala fal maqsad shaghlu awqati al-abna'i bin-nafi'i wal-mufid, lengo ni kushughulisha ule wakati wa watoto kwa mambo yenye manufaa, yenye faida. Alladhi yaudu alayhim wa lahum bil khairi fil ula wal akhirah, mambo ambayo yanarejea kwao zile faida na juu yao inarudia faida, imma faida ya dunia au ya akhira. Min ta'limihim al-ilma an-nafi', ikiwemo kuwafundisha watoto ilmu zenye manufaa. Wa ta'limihim ma yanfa'uhum fi umuri dinihim wa ukhrahum, kadhalika kuwafundisha watoto yale mambo yenye manufaa kwao katika mambo ya dini yao na katika mambo ya dunia yao. Fala haraja min an yufarrigha al-insanu shay'an min awqatihi. Shaka anasema hapana ubaya mtu akaweka akatunza ule muda wake, mtu akautunza muda wake, chochote katika muda wake, wayunadhimaha lahum, alafu akawapangilia watoto wake. Yani wewe si uko mashughuli, basi tenga hata muda kwamba sasa muda huu nitadili na watoto wangu. Fanya hivi. Si mzee ukiamka toka asubuhi mpaka usiku, basi hebu tenga muda. Na hii ndio maisha ya watu wengi, akiamka asubuhi mpaka usiku, na mara nyingine ametoka watoto wamelala, na anarudi watoto wamelala mara nyingine. Kwa hivyo mzazi atakiwa atenge muda wake kwa ajili ya kuwapangilia watoto wake. Wayajalu awqatan kul in shi'it, Sheikh anasema na ujalie ule wakati, sema ukitaka jadwalan, hebu jalia jadwali fulani hivi, fihi tartibat lahum, ndani ya wakati huo kuwe na utaratibu kwa wao, mpangilio kwa, yani uwapangilie wao vile itakavyokuwa. Barnamiju ilmi, uwawekee ile barnamiji ya kiilmu, yani uwatengee muda kwamba muda huu mtasoma kitu fulani, mfano wewe na barnamiji yao na ratiba yao. Wa barnamij tarfihi, kadhalika unaweza ukawekea muda wa kustarehe, yani pamoja na kwamba unawabana, unawekea muda kwamba muda huu mtasoma hiki, muda huu hiki, lakini pia ukaachia muda wa kupumzika pia, wakala raha na wenyewe pia, mubaha tena mapumziko yale au starehe ile ya halali. Barnamij thaqafi wa barnamij ghadhai, kadhalika ukawapangia watoto kwamba muda huu ni muda wa kujifunza mambo fulani, na muda huu ni muda mfano wa kula, muda, yani hivyo hivyo ukawekea ratiba, yani ili mradi muda wa mtoto usipotee bure, uwapangie ratiba kiasi kwamba wanaweza wakatembea katika ratiba ile, kwamba muda huu kuna ratiba yenu fulani, muda huu kuna ratiba fulani, muda huu kuna ratiba fulani. Hiyo ni kheri kwa watoto kuliko kuwaacha wakizagaa mitaani. Kuna watu humu sisi wenye watoto mara nyingine wapoteana na mwanao, wewe mmoja kukutana kwenye sahani ya chakula tu, au sio? Yaani wewe na mwanao mmepoteana, alafu kwenye sahani ya msosi ndio mkutana. Yaani muda wa kula tu ndio mtakutanaga hapo. Yaani wewe hujui mwanao ana ratiba gani? Yaani toka alitoka huyo, muda wa kula ndio akarudi nyumbani. Ameupoteza muda mpaka narudi. Kwa hivyo kwa wazazi walizingatia hili. Wa ghairi dhalik, na yasiyokuwa hayo mzazi awapangilie wanaye. Barnamiji yushghilu au yashghalu awqatahum fiha, mzazi aweke ratiba ambayo au barnamiji ambayo itashughulisha wakati wao katika muda huo. Yantafiuna jami'an, wakawa wanufaika wote. Wayanfa'u kullu Minhum mujtama'ahu au mujtama'ahu, na anufaishe kila mmoja miongoni mwa hao watoto ile jamii yake. Wayakunu labnatan salihatan fi hadha almujtama, na itakuwa ndiyo jengo jema kabisa katika mujtamaa huo. Yani ikiwa umemweka mwanao vizuri, ukampangilia, ukampa ratiba, basi atakuwa vizuri katika jamii. Qala wa hakadha fi taraiq mutanawwi'a mutaaddida lishaghli awqati al-awlad bin-nafi, na hivyo hivyo katika zile njia tofauti tofauti za aina nyingi kwa ajili ya kushughulisha zile nyakati za watoto kwa mambo yenye manufaa. Mzazi apange hivyo, apangilie mzazi muda wa watoto, kuwapangilia masomo yao na mambo mengine yatakiwa na mzazi afanye hivyo. Qala wa idha ma nadharna ila insirafi baadhi auladina ila afkar, na pindi tukiangalia katika mielekeo ya baadhi ya watoto wetu katika mambo ya fikra, mielekeo ya kifikra kwa baadhi ya watoto wetu, imma afkarun shahawat wa inhilal, imma katika zile fikra za watoto, fikra zile za shahawat ambazo zinabomoa na kuharibu maadili ya watoto, au shubuhatin wa inhiraf, au akawa katika fikra ya shubha ambayo inapindisha hao watoto. Fanajidu anna min akbari al-asbabi huwa adam ar-ri'ayati al-usriyya min al-abawayn wal-qiyam bi huquqi al-abna. Sheikh anasema tukiangalia tutakuta hakika katika miongoni mwa sababu kubwa ni kuto au kukosekana kulea jamii hii, na imekosekana kuleleka jamii kutoka kwa upande wa wazazi wawili, na imekosekana wazazi wawili kusimamia haki za watoto wao. Wa hadha tafsiruhu bayin, Sheikh asema na hii tafsiri yake iko wazi kwamba haya yamepatikana, haya ni kwa sababu wazazi wamefeli katika malezi. Yote haya yamepatikana, watoto tumewaachia sana. Mzazi mwanaye hajui kwamba saizi yuko wapi, mzazi hajui mwanaye. Yaani wewe uko hapa msikitini, lakini mwanao wewe hujui mwanao yuko wapi sasa hivi. Utaweza kulea namna hiyo? Yaani mfano sasa hivi uko msikitini, wajua mwanangu yuko nyumbani, au wewe uko msikiti huu wajua mwanangu yuko msikiti fulani, sehemu fulani, wewe mzazi wajua hivi. Lakini leo tumekutana hapa au tuko hapa, kuna wazazi sasa hivi hajui mwanaye yuko wapi sasa hivi tunazungumza, yaani yuko kwenye mirungi huko hajui. Kama kuna siku zile za mechi ya mipira au sio, imepita pita hapa karibuni hapo, mzazi yuko hapa msikitini lakini hajui mtoto yuko wapi, yuko kwenye vibanda ya mipira huko, mzazi wala hajui. Au yuko sehemu mbaya, yuko sehemu nzuri, mzazi hajui. Hivi nyinyi mnadhani kwa namna hii tutaweza kulea jamii? Kwa hivyo bado Sheikh asema ukiangalia sababu utagundua kwamba hakika wazazi tumefeli katika upande wa malezi. Qala idh sabab annahu la yujadu shaghlun lihadhihi alawqat bima yaudu alayhim bin-naf'i, vile ilivyo sababu ni ya kuwa huwezi kukuta kitu chenye kushughulisha ambacho kitashughulisha huu muda kwa mambo ambayo yanarudi juu yao manufaa. Yani hawa watoto hatujawashughulisha kwa huu muda wao mambo ambayo manufaa yanarejea kwao, hatujafanya hivyo. Au ayakuna al-aba'u ala inhiraf aslan, au yawezekana kuwa mzazi mwenyewe au wazazi, asili ya wazazi wenyewe imepinda. Inawezekana pia miongoni mwa sababu za watoto kupondoka, pia inawezekana mzazi pia mwenyewe pia amejipindia zake. Kwa hivyo kama mwenyewe amepinda huko, hawezi kumuongoza mwanaye. Qala fayansha'u auladuhum mithlahum, ikiwa kama mzazi amepinda amejipindia zake, basi watakuja kuleleka na kukulia wale watoto wao mfano wa wao. Yani mzazi amepinda, mwana ni upinde, kuisha kazi. Kwa hivyo ikiwa mzazi amejipindia zake, pia tarajia kwamba mtoto atakuwa hivyo. Lakini akiwa mzazi ni wa kheri, anamuamrisha mwanaye kheri, anapambana naye, tarajia kheri vile vile. Kisha al-Allama akaleta sehemu ya baiti hii akasema, wayansha'u nashi'u al-fityanu minna ala ma kana awwaduhu au awwadahu abuhu.
Na huleleka na kukulia mkuaji miongoni mwetu sisi katika vijana juu ya yale ambayo amezoeshwa na baba yake, yani vile ambavyo baba yake amemzoesha, basi mtoto atakuwa hivi. Na haya ni mambo hayana shaka. Na hii mifano tushaipiga kwa sababu baiti hii, sehemu hii tushairudia, ipo kariri. Na hii ndiyo hakika. Kwa vile ambavyo wewe umemkuza mwanao, umemlea mwanao, tarajia atakuwa hivi. Ikiwa umepambana naye katika kheri, basi tarajia kheri. Na ikiwa mwanao umemwacha